Fresh.
Anyways, mtu mwingine ambaye alipata nafasi pia kuhudhuria na tulipata nafasi ya kuzungumza naye ni pamoja na FID Q. So FID Q ni miongoni mwa wasanii wa hip hop hapa nchini ambao they've always been doing great, and alifika pia jana katika hafla ya Sugu and amezungumzia miaka 30 ya Sugu na kitendo cha rais wa nchi kuhudhuria katika hafla hiyo.
Miaka 30 kwenye game. Kilichopendeza ni kwamba usiku wa leo katimiza moja kati ya ndoto zake kubwa ya kuweza kuandaa tamasha lake na kuweza kutumbuiza mbele ya Mheshimiwa Rais. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba all dreams are valid. Ndoto zote zinawezekana. Pengine ulichokipanga wewe ukifanya mwaka huu inaweza kashindikana, lakini ukaweza kukifanya mwaka unaofuata. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ndoto zako bado zipo, zinawezekana kabisa. Cha msingi tu mtu uwe na subira, lakini pia ufanye kazi kwa bidii na uongeze ufanisi kwenye kile ambacho unafanya. Yes.
Wewe ni mmoja mwana hip hop Bongo ambaye umezijolea heshima yako na pia umeweza kupinduka na generation kila wakati. Je, maisha ya Sugu yamekuinspire kiasi gani? Maanake wapo ambao watu wanawaza kwamba FID Q tumtegemee na yeye pia ataingia kwenye siasa kutokana na sasa hivi jinsi muziki alivyoweka pembeni kwa muda, anafanya collab tu. Tutegemee hivyo, labda amekuinspire pia?
Siasa ni wito. Uongozi sahihi ni ule ambao upo baina ya mtu na jamii husika. Umeelewa vizuri? Jamii inaweza kukuona wewe kama kiongozi, lakini ukawa wewe hauko tayari. Wewe unaweza kujiona kama kiongozi, lakini jamii haiko tayari kukupokea kwa namna hiyo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu uongozi, kuna uongozi wa aina nyingi. Kuna uongozi ule wa kufuata jamii inataka kitu gani, na kuna ule uongozi ambao uko tofauti kidogo, unakuwa uko complex, una mawazo ambayo jamii hayaoni katika muda huo, mpaka ufanye na matunda yatokee ndio waanze kuzingatia. Sasa na wasiwasi, mimi naweza kuwa kiongozi wa namna ya pili hiyo. Umenielewa vizuri? Ndio namna ambavyo nauangalia uongozi. Mimi nauangalia uongozi kama sehemu ya kwenda kutumia vision zako na vitu kama hivyo. Yote na yote, nilichofurahishwa leo siku ni kwamba Rais ameona performance ya mwanzo ile ya intro. Alichogundua katika mziki wa rap na hip hop ni kwamba maudhui yake mengi hayana ukakasi, yapo kwenye uelimishaji zaidi na burudani. Umenielewa vizuri? Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba hip hop imekuwa ikifanya shughuli hii kwa muda mrefu sana, imekuwa imejikita sana kwenye uelimishaji na burudani. Umeelewa vizuri? Lakini pia kutengeneza ule ushairi ambao hata watoto wadogo unakuta wakikariri na kuweza kuimba kwa sauti kwa majumbani, inakuwa haileti vumbi, haileti shida. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni msisitizo mzuri. Nimefurahishwa zaidi kusikia mtu wa mamlaka ya juu namba moja akiweza kugusia kitengo hicho katika swala la hip hop. Kiukweli nimefurahi sana na nimevutiwa sana na hilo swala.
Na FID Q akiwa kama mmoja wa wajumbe kwenye bodi ya shirikisho la muziki nchini, ameeleza kwa nini tangu ajiuzuru Steve Nyerere kwenye nafasi ya usemaji wa wanamuziki hajachaguliwa mtu mwingine mpaka sasa.
Uongozi wa shirikisho bado haujapata nafasi ya kukaa chini na kuamua kama ile nafasi irudi tena au ndo hiyo ilikuwa imeishia pale. Bado hatujakaa chini na kuamua, lakini nafasi haikuwepo, ilibuniwa baada ya kuonekana kuna mtu ambaye alikuwa anastahiki, na mtu ambaye alikuwa anastahiki akatokea maneno yaliyopelekea mpaka mtu aliyokuwa anastahiki akaamua kujiuzuru. Iko hivyo tu.
Itachukua muda gani mpaka ikiwe?
Nafikiri hiyo nafasi ishafutwa, nafikiri kwa sababu sijasikia uongozi wa shirikisho kuiongelea tena.
Wewe kama mmoja wapo katika bodi, umekuwa disappointed kiasi gani?
Siwezi kusema nimekuwa disappointed kiasi gani, lakini nilichojifunza ni kwamba wasanii wengi wanapenda vitu ambavyo vyenye matokeo ya haraka. Wengi hawapo tayari kiongozi anapokuja na wazo ambalo lipo complex, too complex, kwamba wasubiri matokeo yake ndio waweze kuliona. Unajua mtu anaweza kaja na wazo, au sio bana? Wewe ukaona halifai, lakini kumbe ukimpa mtu muda akafanyia kazi lile wazo lake, umenielewa vizuri, likaja likawa na matunda mazuri, inakupelekea unakuwa unamheshimu huyo kiongozi wako. Nafikiri swala la sisi kumchagua Steve lilikuwa limekaa katika muundo huo, imekaa kama sio kitu sahihi, lakini kilichokuwa kinaenda kufanyika kingeweza kuwashangaza wengi sana. So siwezi kusema niko disappointed kiasi gani, lakini nashukuru kwamba nimewaelewa watu ambao nafanya nao kazi.
Wengi wao, ufikiriaji wao na vitu kama hivyo.
Kuna watu wanasema sio rahisi kumkuta FID Q kufanya collab na wasanii hawa sasa hivi wanafanya muziki kama mingine tofauti. Tutamuona FID Q kwenye collab ya Rich Mavoko ni very simple AY na kuendelea.
Kila msanii si yuko selective na kolabo zake. Kolabo zinategemea na umahiri wa huyo msanii mwingine ambao unafanya naye, pamoja na chemistry, kemia, kwamba wewe na yeye mnaweza mkafanya kitu kikaeleweka, sijui umeelewa vizuri. Sio tu mmeshirikiana, umeelewa vizuri. Lakini pia siku hizi tunafanya kolabo fulani ambazo tunaziita kolabo za kimkakati. Am rekodi tu kwa sababu eti mna mizuka. Nope, mna rekodi kitu ambacho mna plani nacho kwamba hiki kitapushiwa huku, hiki kinaweza kumsogeza huyu huku, hiki tunachokifanya kinamfaidisha huyu na hivi na hivi. Sijui umeelewa vizuri. Yes, kwa sababu haukujituma miaka hiyo yote uende tu ukaishia kwa unafanya tu collab na watu kwa sababu watu wanaenda kujaza vitu vyao kwenye album au kutoku appreciate nini ambacho kimefanyika ndani yake. Huo ni upotevu wa nguvu na madini.
Kwa nguvu na madini.
Yes, kwa sababu mistari yangu mimi naita madini, haiozi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu haiozi kwa maana ya hits zangu zote unazozijua wewe ni ngoma ambazo mimi na miaka nazo mitatu mitatu ndani.
Refresh.